Subscribe Ze Sport Show.
Klabu ya Yanga imelazimishwa sare dhidi ya Al Ahly mechi iliyochezwa Zanzibar, lakini kwenye mechi hiyo kuna mambo kadhaa ambayo yaliweza kutokea na yaliyosababisha mpaka Yanga kuweza kulazimishwa sare ya bao 1-1. Na ni mambo gani hayo? Tafadhali kaa hapa hapa usiondoke. Lakini pia kunako kundi la Yanga imekaa vipi na msimamo? Je, Yanga na nafasi au hana nafasi, ikizingatiwa kwamba wanafungana alama na Azfar. Kwa hiyo kuna mambo ambayo yapo, tafadhali naomba usibanduke hapa hapa Ze Sport Show. So kabla tujaendelea, naomba uweze kusubscribe hii YouTube channel yetu ili usiweze kupitwa na taarifa zetu tutazokuwekea. Lakini pia shukrani kwa wewe ambaye umekwisha subscribe na kuwa mwanafamilia wa Ze Sport Show. Shukrani kwa wewe ambaye unashare taarifa zetu na shukrani kwa wewe ambaye unafuatilia kila habari ambayo tuna post. Na siku chache mbele tutaanza challenge ya kupata magifti kwa wale wote ambao ni familia ya Ze Sport Show. Kwa hiyo hakikisha kwamba unafuatilia, pengine unaweza ukabahatika, na nitakuja kuweka namba za simu hapo ili kusudi mwanafamilia yeyote wa Ze Sport Show atakuwa anajipatia zawadi yake popote pale alipo. Cha msingi tu ni kufuatilia ya taarifa zetu. Hiyo ndo habari njema kwako wewe shabiki na mwanafamilia wa Ze Sport Show. So shukrani, naomba tuendelee na habari zetu. Ya jana Yanga aliweza kulazimishwa sare ya bao 1-1 na Al Ahly, kitu ambacho kinaendelea kutibua mipango ya Yanga kuweza kufuzu hatua ya robo fainali, japo njia bado ni nyeupe kwa Yanga kuweza kufuzu kwa sababu anahitaji tu ushindi moja na sare moja ili kuweza kufuzu hatua inayofuata. Na tayari Yanga amebakiza michezo miwili mpaka sasa hivi. Yes, ni michezo miwili imesalia, kwa maana kwamba amebakiza mchezo dhidi ya Azfar nyumbani, lakini pia amebakiza mchezo dhidi ya Kabili nyumbani. Kwa hiyo chochote kinawezekana kikatokea kwa klabu ya Yanga, lakini bado naipa nafasi klabu ya Yanga kuweza kufuzu hatua na kwenda robo fainali. Mimi nina uhakika huo. Sijui wewe unaonaje, na sijui wewe una uhakika huo kama nilivyokuwa nao mimi. But all in all ni kwamba tuangazie kwenye tactically kilichoikosti Yanga jana mpaka kushindwa kupata point tatu muhimu ili kuweza kujihakikishia nafasi ya kufuzu hatua ya robo fainali. Yanga jana waliingia katika mchezo wakiwa wana pressure kuweza kupata matokeo mapema. Nakumbuka kwenye uchambuzi uliopita niliwaambia kwamba mfumo atakaoanza nao Pedro utakuwa ni mfumo wa 4-3-3, kwa maana kwamba atahakikisha kwamba anawashambulia sana Al Ahly wasipate nafasi ya kuweza kufunga ili aweze kupata goli la mapema, na akishapata goli la mapema atarudi kulinda mtaji wake. Na kweli ndo kilichotokea. Ukiangalia katika kipindi cha kwanza Yanga aliweza kucheza sana mpira jana, aliweza sana kucheza mpira, lakini kitu cha kustaajabisha ni kwamba alipata goli ndiyo katika kipindi cha kwanza, hali iliyopelekea Al Ahly kuanza kufunguka, kwa sababu kipindi cha kwanza Al Ahly walianza kwa kukaa nyuma kwanza, na hiyo huwa ndo mbinu yake anapokuwa anacheza sana mechi hasa za ugenini, huwa anaanza kwanza kwa kukaa chini, na ikiwa tu anatafuta pointi moja, mara nyingi hafunguki kucheza mpira wake ule anaotaka. Kitu kikubwa zaidi pia ambacho kiliweza kutokea ni kwamba klabu ya Yanga ilionyesha kiu ya kuweza kutafuta pointi tatu. Shukrani kwa Baka Ibrahim Bacca aliyeweza kupata goli, aliyeweza kuitanguliza Yanga, lakini pia shukrani kwa mabeki na viungo wa Yanga hasa Damaro kwa kazi chafu aliyoifanya, kwa maana alihakikisha kwamba Dieng hawezi kutembea. Dieng alifichwa na Damaro pamoja na Nzengeli ukishirikiana na Duke Abuya kuhakikisha kwamba anakosa nafasi ya kuweza kucheza mpira, lakini kwa bahati mbaya huyo huyo waliyemficha Dieng ndiye aliyeweza kuja kufunga bao la kusawazisha. So tactically mwalimu alifeli kwa sababu mfumo alioanza nao baada ya kupata goli aliweza kuchange mfumo na kuweza kurudisha mabeki nyuma Ina maana kulinda mtaji, kitu ambacho kwa Al Ahly iliwepa nafasi ya wao kuweza kushambulia zaidi. Lakini kitu cha pili kilichoweza kuifelisha Yanga ni pumzi. Yanga iliweza kucheza mpira mpaka dakika ya 70 hapo, baadaye pumzi yao ikawa imekata na kuwapa nafasi Al Ahly ya kuweza kucheza mpira tofauti na ilivyokuwa kipindi cha kwanza. Naweza kusema kwamba jana waliweza kugawana na vipindi. Kipindi cha kwanza alikuwa ni Yanga, lakini kipindi cha pili alikuwa ni Al Ahly. Al Ahly aliweza kucheza mpira wake, lakini kitu kikubwa kilichoikosti ya Yanga mapema zaidi ni Boka. Boka aliweza kupewa adhabu ya kadi ya njano mapema sana, kitu kilichopelekea kwa namna moja ama nyingine kucheza nje ya malengo, kwa maana kwamba ukiwa ni beki ambaye na tayari umepewa kadi katika kipindi cha mwanzo kabisa, maana yake unakuwa unacheza ukiwa na pressure, unacheza ukilinda usipewe kadi nyingine, na pia unacheza kwa tahadhari kubwa, kitu ambacho kilitoa zaidi mchezoni. Lakini sababu yake ilivyofanywa ya kumuingiza Zimbwe pia ilikuja kuweka matokeo na kuisababisha Yanga kuweza kucheza mpira wa pasi za hapa na pale. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine naweza kusema hiyo inaweza ikawa ni nafasi ambayo ilisababisha Yanga kuweza kulazimishwa sare, lakini shukrani kwa attempt ya Allan Okello aliweza kuachia mua ambao pengine isingekuwa umaridadi wa kipa tungeweza kuhesabu kwamba ni goli hilo limeweza kufungwa. Credit ziendelee kwenda kwa Yanga kwa maana jana wamecheza mpira na wameonesha ukubwa wao kwamba wao ni wakubwa, lakini ukubwa umeshindwa kuoneshwa dhidi ya Al Ahly kwa sababu Al Ahly pia wameonesha kwamba sisi ni wakubwa zaidi kwenye haya mambo ya mashindano, lakini pia kwenye mpira. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine wawili hawa jana walioneshana ubabe na ndio sababu pia wakalazimishana sare ya bao 1-1. Kabla ya game ya jana, mchezo ulioisha wote waliweza kushinda kwenye mechi ya ligi wote waliweza kushinda magoli 3-3. Kwa hiyo hata jana kupata goli 1-1 pia ni sehemu ya ukubwa wao kwa sababu matokeo yao yanafanana. So kwenye msimamo kundi limekaaje? Ukiangalia msimamo ulivyokaa, Yanga na Zifaa wote wana pointi 5-5, lakini pia Al Ahly ndo mwenye pointi nyingi, yeye ndo ana pointi 8, anayefuatia na pointi 5 ambaye ni Yanga, lakini pia anayefuatia zaidi ana pointi 5 ambaye ni AS FAR Rabat, na wa mwisho kwenye kundi ni JS Kabylie. Kabylie ambaye anakuja kucheza na klabu ya Yanga, lakini hiyo tunaweza kuipa Yanga 100% ya ushindi kwamba ni sehemu yake ya kuweza kupatia pointi 3 za muhimu ni kwa Kabylie. Ijapo mpira unadunda, mpira unadunda na mpira anytime unaweza ukageuka. Kwa hiyo Yanga anaweza akajipa matumaini ya kuweza kupata ushindi kwa JS Kabylie, lakini mwisho wa siku wale wakataka wasimalize kundi kinyonge, kwa hiyo na wenyewe wakaja kukaza. Kwa hiyo chochote kinawezekana kwenye mpira, kwa sababu unavyojipanga na mwenzako anavyojipanga. Lakini endapo Kabylie atapata matokeo chanya dhidi ya Al Ahly kwenye mechi inayofuata, basi itaweza kuwapa nguvu ya wao kuja kupambana zaidi kuliko ilivyo sasa hivi. Kwa hiyo matokeo yote watakayokuwa wamepata kwa Al Ahly, tegemea Kabylie akaja kuwapa mechi ngumu sana klabu ya Yanga. Hivyo basi tactically Yanga anapaswa kufanyeje mechi ya FAR Rabat na atakiwa ashinde. Na nimeitizama hiyo mechi jana nikagundua kwamba Yanga ana pointi zake 6 za muhimu kwa AS FAR Rabat, lakini pia kwa JS Kabylie. Yani Yanga ana point 6 za muhimu, yani ambazo anachukua kiulaini, kwa sababu wale FAR Rabat hawakuwa na mpira mzuri ukilinganisha na mpira ambao Yanga amecheza. Kwa hiyo ni wao tu kwa namna gani wanaweza kujihakikishia nafasi ya kushinda, lakini pia na kuondoka na pointi 3 pale Morocco. Kwa hiyo ni namna tu watakavyokuwa wamejipanga ndivyo ambavyo itakuja kuhakikishia wao ushindi. Ukiangalia vizuri kabisa Yanga shafuzu, yani anayeenda robo fainali ni Al Ahly pamoja na Yanga. Nina uhakika kwenye hilo kwa sababu sioni tena kuja kumzuia Yanga. Aliyekuwa anamzuia ni huyu pekee.
Lakini msimamo wa kundi haimaanishi kwamba Yanga wanaenda kuwa wabovu. Hapana, Yanga wanaenda kuwa wazuri zaidi zaidi na zaidi na zaidi na zaidi, na nina uhakika wiki hii, wiki ijayo tutakuja kuona hapa hapa kile ambacho tumekizungumza. Kwa hiyo kaa na Ze Sport Show utapata taarifa na za uhakika zaidi, na tutaweza kukupa tactically mbinu ambazo kwa nini Yanga anaweza kushinda. Jana tulitoa tactical, kitu ambacho mbinu ambazo Yanga angeweza kutumia. Nilitoa mbinu 7 za Yanga kushinda, lakini bahati mbaya mwalimu naye akaenda kwa mbinu zake tofauti na kile tulichoangazia, lakini kwa zile mbinu ambazo tuliziweka, light kama angeweza kuzitumia tungeweza kuja kuhesabu Yanga. Yanga alikuwa na uhakika wa kuweza kushinda kwa sababu nilitegemea angeanza pale na Mudathir, unajua ni mtu wa kuidrive team, lakini ndo hivyo, mwalimu ana malengo yake na sisi kama wachambuzi pia tuna malengo yetu na pia tuna mitizamo yetu ya kitakwimu na namna ambavyo inatakiwa iwe. Kwa hiyo mambo bado ni magumu na ni magumu hasa leo pia wapinzani wao pia wanacheza. Kwa hiyo tutegemee kuona shamra shamra na furaha nyingi za mashabiki, lakini shukrani kwa mashabiki pia ambao wanasapoti timu yao popote wanakokwenda. Mashabiki wanajilipia nauli zao, wanatoka kwenye matawi tofauti tofauti na kuifuata timu yao. Kwa hiyo ni credit sana kwa klabu ya Yanga. Guantanamo Bay jana imegeuka na bado imeendelea kuwa Guantanamo kwa sababu Yanga hajapoteza mechi yoyote ya kimataifa akiwa nyumbani. Mechi zote amekuwa akishinda na jana ndo ametoa sare. Kwa hiyo tutegemee kuona Guantanamo Bay pale Amaan kuendelea kuwa ngome kuu ya Yanga, ngome isiyotikisika, ni ngome kubwa kwa klabu ya Yanga kwa sababu ndo uwanja wake wa nyumbani. Shukrani kwa kuwa nasi mwanzo mpaka mwisho.